Ninahitaji unihudumie.
Nahitaji unihudumie.
Ninaomba fungua akili zangu zipate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu.
Ninaomba fungua akili zangu zipate kuelewa na maandiko Katika jina la Yesu.
Nahitaji kukujua wewe ili niweze kupiga hatua.
Nahitaji kukujua wewe Ili niweze kupiga hatua.
Nahitaji kukujua wewe ili nilishinde giza.
Nahitaji kukujua wewe Ili nilishinde giza.
Nahitaji kukujua wewe ili nimshinde yule mwovu katika jina la Yesu.
Nahitaji kukujua wewe ili nimshinde yule mwovu Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni kiongozi, utaniongoza, utanifundisha na kunitia kwenye kweli yote katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni kiongozi, utaniongoza, utanifundisha na kunitia kwenye kweli yako Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Keti kwenye kiti chako. Mungu akubariki kwa kuchukua nafasi hii nzuri ya kufika nyumbani mwa Bwana. Ni siku yetu ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 7, mfungo wa kuhakikisha kwamba tunashughulikia kila vizuizi na vikwazo ambavyo vimezuia miliki zetu. Haleluya. Mwambie jirani yako, lazima nikamiliki vya kwangu.
Lazima nikamiliki vya kwangu.
Mwambie lazima nimiliki vya kwangu.
Lazima nimiliki vya kwangu.
Kwa nini umiliki vya kwako? Maana yake kuna miliki zako ambazo Mungu amekusudia uzimiliki. Hauko tu hapa duniani kupoteza muda. Hauko tu hapa duniani kusindikiza wengine. Haujazaliwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa kusudi. Na hilo kusudi la Mungu linakutaka wewe ufanikiwe, umiliki vya kwako, ili dunia ijue kwamba unaye Mungu. Ikikutazama iseme hakika namtaka Mungu, namtaka Mungu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na neno letu la msingi ni kile kitabu cha Hesabu, ile sura ya 20, sura ile ya 20, sura ya 21 na mstari wa 27. Sura 21 na mstari wa 27. Haleluya. Sijajua kama hilo neno linazungumzia habari za Israeli na ndugu yake anaitwa Edomu, ambaye alikuwa amekataa. Huyo Edomu alikataa kwamba Israeli wasipite katika mpaka wake ili kuiendea miliki yao. Na tunaona kwamba Israeli walipomuomba ndugu yake kwamba ninaomba nipite tu katika nchi yako, yeye alimkatalia akamwambia hapana, huwezi kupita katika nchi yangu. Na okay, samahani, nilirusha ni 21:22. Biblia inasema nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visima. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfano hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako.
Haleluya, haleluya. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotaka kuangalia ni kuvuka mpaka ambao umekuzuia wewe kwenda kwenye miliki yako. Tunapozungumzia habari ya kuvuka wewe kwenye mpaka ambao unakusaidia kwenda kwenye zile miliki ambazo Mungu amekusudia, wako watu ambao wamesimama kukuzuia wewe ili usiende. Wako watu ambao wamesimama kwenye njia zako. Inawezekana Mungu amekukusudia wewe umiliki kitu kwenye familia, ili katika hiyo familia watu wapate kujua ya kwamba wewe ulizaliwa kwa ajili ya kuleta msaada kutokana na Mungu uliye naye. Lakini adui alichokikusudia ni kupanga watu wanaosimama kukupinga wewe ili usivuke, maana wanajua ukivuka kuna watu utawavusha, wanajua ukivuka kuna hatua ya mabadiliko itatokea, wanajua ukivuka kuna watu ambao wataanza kumjua Mungu kupitia wewe, wanajua ukivuka pale kuna miungu itaanza kukosa heshima. Unajua watu wanachokitafuta zaidi ni kutengeneza heshima yao wanayoitaka, ni kutengeneza heshima ya miungu yao ambayo walijichagulia wenyewe, lakini sio ile heshima ya Mungu ambayo ameikusudia kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unachotakiwa kujua kwamba Mungu niliye naye kuna kitu ambacho amenipatia, na hicho kitu amenipatia ambacho nikikimiliki hicho, lazima kila mmoja apate kujua kwamba Mungu niliye naye ni Mungu anayeweza kumilikisha. Bwana asifiwe. Na Mungu anapotaka kukumilikisha, lengo la Mungu kukumilikisha wewe, cha kwanza anataka akutambulishe wewe katika ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, katika nafasi ya kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Mungu anapokumilikisha wewe, anakutambulisha. Unajua kuna watu ambao tangu ulipotangaza tu nimeokoka, hakuna mtu ambaye amewahi kukuelewa mpaka leo. Hakuna mtu ambaye amewahi kuelewa kwamba wewe umeokolewa na Bwana na kuna kusudi la Bwana ambalo amelikusudia kwenye maisha yako. Lakini si kwenye maisha yako tu. Mungu anapokuwa amekuokoa kwenye familia, lengo la Mungu anataka akutumie wewe kama mlango wa kuingiza mambo ya umiliki wa ufalme wa Mungu kwenye familia. Sasa watu kutambua kwamba Mungu amefungua mlango kupitia wewe ni vigumu. Ni vigumu kwa nini? Kuna nguvu nyingine inapingana na ule ufalme wa Mungu. Hauwezi ukaruhusu kirahisi kwamba wewe uanze kujulikana kwamba huyo Mungu uliye naye ni Mungu. Ni mpaka vita ipiganwe kwanza. Na ndio maana leo Bwana ametupa hii nafasi ya kuingia kwenye haya maombi ya mfungo kutusaidia ili kila upinzani ulioko, iwe kwenye ukoo, iwe kwenye familia, iwe kwenye jamii ambayo unaishi, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekusudia wewe kumiliki, iwe kwenye eneo la huduma kama hivi, lazima Mungu akuvushe hapo kwanza. Alafu ukishaingia kwenye miliki, kila mmoja utaanza kusikia kwamba hakika ana Mungu, hakika ana Mungu. Tulikuwa tunamdharau, lakini kumbe ni kweli ana Mungu. Hawawezi wakaanza kukusifia kwanza. Bwana asifiwe. Angalia Yesu wakati anazaliwa, upinzani ulianza kutokea siku tu amezaliwa Yesu. Mamajusi walipoingia tu wakaenda ikulu, Wakasema tumeona nyota. Upinzani wa maisha ya Yesu kaanzia tangu akiwa mchanga. Kwa nini uanze tangu akiwa mchanga? Ulianza tangu akiwa mchanga kwa sababu amekuja kwa lengo moja tu la kuwamilikisha watu wa Mungu miliki zao walizozipoteza tangu Edeni, ambazo Adamu kwa kudanganywa na Shetani aliingia kwenye kosa ambalo alizitoa miliki zake yeye mwenyewe kwa mikono yake akamkabidhi Shetani. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi kuliko huu tunaouona leo, ukaanza kutambua kwamba huyu anayekuja huyu kama ameshaingia duniani hatuna bahati. Mamajusi wale wakafuatilia, wale ni wasoma nyota tu, ni kama vile unaweza ukasema tu ni wachawi. Lakini walipoichungulia nyota wakaona ni nyota yenye umiliki, wakaona ni nyota yenye ufalme ndani yake, wakaona ni nyota yenye hatima kubwa, wakaona ni nyota ambayo sio ya kawaida kama tunavyotazama nyota nyingine, kama tunavyoweza kuangalia nyota nyingine na kuziiba. Wakaona hapa kwanza tufuatilie. Wakajua kabisa nyota ya kifalme huwa inafuatilia ikulu, sababu utawala wa kifalme lazima kwanza ufike ikulu. Wakaenda ikulu, wakakutana na Herode, ndiye anatawala kipindi hicho. Walipoingia pale kwa Herode, wanamwambia yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumeiona nyota yake toka mashariki na sisi tumekuja kuisujudia. Herode aliposikia zile habari, kwa sababu alikuwa mfalme, akaanza kufadhaika na Yerusalemu pamoja naye. Kwa nini anafadhaika? Anafadhaika kwa sababu ni nani aliyetokea kuchukua cheo chake? Ni nani aliyetokea kuwa na mamlaka kuliko yeye? Hivyo usione hata wewe unakutana na upinzani. Ulimwengu wa roho unapomulika, unapoangalia, unaona kuna mtu pale amezaliwa kwenye ile familia, hatima yake ni hii, maisha yake yatakuwa hivi. Pamoja na kwamba tunazunguka katika mzunguko mrefu mpaka tunakuja kuifikia ile hatima, lakini ulimwengu wa roho unajua wewe ni nani. Yaani usimuone tu Pastor Vedasto amekaa pale. Ulimwengu wa roho unajua. Huwa anajaribu kunisimulia mambo fulani ambayo ameyapitia hata kabla ya kuja kusimama kwenye nafasi ya uchungaji kama hivi unavyoona. Amepita kwenye nyakati za hatari ambazo wakati mwingine ukizifikiri kwa hali ya kawaida unasema hakika kama sio Mungu, kwa nini asife kama watu wengine? Amewahi kusema alikaa ICU siku 14. Kikawaida mtu akienda ICU unajua kabisa akiingia pale ICU ujue maisha yake yako hatarini. Kwa nini? Kwa sababu kule ICU ni mashine zinamsaidia, maanake yeye ameshashindwa kwa mfumo wa mwili kupumua, maanake anaingizwa kule kusaidiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini? Kwa sababu ya kile alichokibeba. Adui anachungulia miliki alizonazo, anachungulia miliki alizozibeba kwa ajili yake, familia yake, kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya ukoo wake, ili apate kumheshimisha Mungu aliyembeba. Adui anaanza kupigana, adui anaanza kupambana, anasema haiwezekani, ikiwezekana tumnyonge kwanza kabla ya kufikia kule. Tunaona Herode akatoka akaenda akauliza kwa wakuu makuhani na waandishi wanaotunza tarehe na yale ambayo manabii walikuwa wameyatabiri. Tunajua katika kitabu cha nabii Mtoto amezaliwa. Haleluya. Soma vizuri. Anaanza kutabiriwa mbali kwamba atazaliwa. Na kweli alipoenda akauliza, eti ni kweli haya mambo yako? Maana kuna taarifa imekuja. Wakasema ni kweli mfalme, maana imeandikwa katika mji wa Yuda ya kwamba Yuda, huu mdogo kabisa, Yerusalemu, huu mdogo kabisa katika majumba ya Yuda, kwa maana kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wake kwa fimbo ya chuma, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Manake tayari alishaonekana cheo chake ni cheo cha utawala wa kifalme, na ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Wewe unafikiri ni nini ulichokibeba wewe mpaka unakutana na hiyo vitu unakutana nayo? Unafikiri ni nini ambacho hiyo familia yako imebeba mpaka wewe unaona watu wakiokoka tu kwenye hiyo familia au kwenye huo ukoo wanakutana na upinzani mkubwa kiasi ambacho sio cha kawaida? Haleluya. Lazima ujue. Na tunaona ya kwamba wakahakikisha, akatoka akawaita wale mamajusi waganga, akawaambia sasa sikilizeni, shikeni njia, nendeni mkaulize sana habari za mtoto, alafu mkiisha kupata habari zake mje mnirudie mlete habari ili na mimi niende nikamsujudie. Wewe unaweza ukafikiri kwamba lengo la Herode ni kweli alikuwa anataka kwenda kumsujudia, lakini lengo lake lilikuwa baya. Ukitaka kujua lengo lake lilikuwa baya, wakati wamefika pale Yerusalemu wakaingia ikulu, ile nyota ilipotea. Kwa nini ilipotea? Maana waliingia mahali ambapo sio sahihi. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, hata kama watu wangepambana na wewe kiasi gani, maadamu umesimama na Bwana, hakuna atakayeweza kukuzuia, hakuna atakayeweza kuzuia hizo miliki. Lazima kuna siku tu zitapatikana. Wewe endelea kushindana, endelea kupambana, kuwa mwaminifu kwa Bwana, simama na Bwana, endelea kunyenyekea kwa Bwana, na kuambia kuna siku itafika hizo miliki zako zitakujilia. Wanatoka tu pale, ile unaanza kushika tu njia, ile nyota ikawatangulia. Maana yake nini? Ile nyota inamuonyesha. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Umiliki wa mtu Mungu anapotaka kuuleta, cha kwanza anatamani yeye Mungu mwenyewe ajulikane. Yaani Mungu anapokumilikishia chochote, anachokumilikishia chochote, yani au niseme baraka yoyote ambayo Mungu atairuhusu ije kwako wewe, lengo la Mungu la kwanza ni yeye. Alafu lengo la pili ni familia yako. Bwana asifiwe. Lengo la pili ni familia yako. Alafu lengo la tatu ni hao wengine sasa wa nje waanze kumtukuza Mungu kupitia wewe. Nitakupa mifano michache utanielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahimu alizaliwa kwenye familia ya waabudu miungu kabisa, watu wanaoshiriki mambo ya uchawi kabisa. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahimu akaonekana na Mungu kwamba ana moyo wa uadilifu. Mungu alipotaka kuanza kumbariki Ibrahimu, hakutaka tu kuzileta zile baraka pale pale. Akaanza Ibrahimu akamwambia, sasa sikiliza, toka kwanza, toka kwanza kwenye nyumba ya baba yako, kwenye hiyo nchi, alafu uende mpaka mahali nitakapokuambia, alafu ukishaenda huko mimi nitakubariki. Bwana asifiwe. Mungu anapoangalia ndani yako akaona moyo wa uadilifu, akaona moyo wa utii, anachokifanya ni kuyaangalia kwanza mazingira yanayokuzunguka, watu ulionao. Akiona watakupinga sana kuanza kutembea kwenye mfumo wa baraka za Mungu, atakutoa kwanza. Na ndiyo maana unaona hata wokovu Mungu anapokuja huwa haijilii tu familia yote na kuwaambia sasa nataka muokoke. Hakuna. Mungu anaangalia mtu, anaingia, anachunguza moyo. Akishachunguza moyo, anaangalia, akiona uadilifu, anaanza kudili na huyo mtu. Angalia kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 9, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua moyo? Anasema mimi nauchunguza, mimi nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu kabla ya kukumilikisha chochote, cha kwanza anakuja anaanza kuchungulia moyoni. Akija kuchungulia moyoni, anaanza kudili kwanza na huo moyo. Usione wakati mwingine unaweza kuwa unamlilia Mungu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, alafu Mungu ni kama amenyamaza. Sio kwamba Mungu anakuchukia. Mungu anataka kwanza moyo wako mpaka uchongeke, ukae katika hali ya utulivu, ukae katika hali ya kuweza kupokea kile cha Mungu, ukitunza na kuwa endelevu kwa vizazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahimu baada ya kutoka akaenda, manake Mungu akaanza kuona utii. Ibrahimu akatoka kweli, kachukua mkewe, akafanya na kosa moja la kumbebelea mpwa wake Lutu, akaanza kutoka naye. Kumbe hajui kwamba yule Lutu anaweza akaja mbeleni akawa kama tanzi kwake, akawa kama kizuizi kwake cha kuanza kuzipokea zile miliki kutoka kwa Mungu. Mungu akanyamaza, kawaida yeye alichomwambia Ibrahimu toka, Ibrahimu kweli alitii akatoka. Alipotoka akachukua mkewe, alifanya sahihi kwa sababu ni familia yake. Alichofanya kosa kubebelea mpwa wake. Alipoenda akafika nchi ya Kanaani akatulia pale. Mungu akanyamaza, kwa sababu Mungu baraka zake zinaendana na ule utii wa mtu wake ambaye amemwagiza. Mungu baraka zake za utii zikaanzia pale. Mungu akamtokea akamwambia, sasa kwa sababu umenitii, toka nje, angalia juu, nyota zile wakati wa usiku jinsi zilivyo nyingi, kama ukiweza kuzihesabu ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ahadi ya Mungu ya baraka ikaanzia pale.
Ibrahimu akaendelea kutulia, akamjengea Mungu madhabahu. Bwana asifiwe. Akamjengea Mungu nini? Madhabahu. Kwa nini alimjengea Mungu madhabahu? Kwa sababu alipofika kwenye ile nchi alikuwa anategemea lazima Mungu amtokee ili ampe maelekezo zaidi ya ile safari ambayo alimwambia kule atoke. Akajenga madhabahu, maanake mahali pa kuabudu. Nisikilize, Mungu anapotaka kukumilikisha, cha kwanza anapoanza kudili na wewe ukisha mtii, cha pili lazima akutokezee mahali pa madhabahu. Kwa nini mahali pa madhabahu? Mahali ambako wewe utakutana naye. Mungu hawezi akakutana na wewe tu, lazima akutane na wewe mahali pa madhabahu, mahali ambako wewe utamheshimu na vile anavyokubariki. Baraka za Mungu huwa hazitokeagi tu juu juu. Yaani miliki za Mungu huwa hazitokei tu juu juu. Ibrahimu akajenga madhabahu. Ibrahimu alipojenga ile madhabahu, Mungu akafurahi. Si unajua hakuna madhabahu bila sadaka, eh? Si ndio? Eh? Na hakuna madhabahu bila kuhani, eh? Na hakuna kuhani bila washirika, eh? Manake madhabahu, ngoja nimtolee mfano sasa pasta. Mungu alimtoa pasta huko Karagwe, si ndio? Akamleta Dar es Salaam. Maana yake alimwagiza yeye kama sehemu ya madhabahu binafsi, kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameona akiwekeza miliki ndani yake ni mlango wa wengi kuzipokea. Alipomtoa kule akaja. Tuachane na huko alikopita, huko kulikuwa ni maandalizi ya kuja kufikia hapa. Huko kulikuwa ni shule ya kuja kufikia nini? Hapa, ili asije akakosesha watu wa Mungu zile miliki zao. Ndio sawa na wewe, Mungu anapokuokoa, cha kwanza hawezi akaanza kukumilikisha haraka haraka, unaweza ukafa. Wanasema, msema kawaida anasema mtoto wako akililia wembe. Ni kweli msemo unasema mpe umkate, lakini mimi nasema hivi, au kibiblia, mtoto wako kama unampenda akililia wembe na unajua huyu mtoto hana uwezo wa kutumia wembe, kama mzazi huwezi kumpatia mtoto wembe. Ndivyo Mungu alivyo. Unajua tunamchukulia Mungu kama kitu fulani hivi ambacho yani ni kiko nje sana ya mfumo, kiko nje sana ya maisha yetu, kiko nje sana ya hali tulionayo. Mungu mfumo anaotumia kutubariki ni mfumo huu huu tu wa wazazi wa kawaida tulionao. Kama mzazi huwezi kumpatia mtoto wembe ukamletea madhara, kadhalika Mungu kama amekupima moyo wako akakuona huna uwezo wa kumiliki hicho unachomuomba sasa, hawezi kukupa ili usije ukaharibika baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio, lazima Mungu kwanza akuangalie ili usije ukaleta aibu, kwa sababu utakapokuwa umekosea wewe, atakayekuwa anaaibika wa kwanza ni yeye. Si yeye ndiye amekuumba, yeye si ndiye amekupa, manake yeye ndiye wa kwanza ataanza kuaibika. Sasa Mungu hawezi kukubali jina lake litukanwe kwa sababu yako wewe, eti umelia machozi mengi akupe ulichokuwa unataka, alafu baadaye ukengeuke. Mungu afanye hicho kitu.
Lazima kwanza ujenge ufahamu wako vizuri na utengeneze moyo wako vizuri kupokea yale maagizo na maelekezo ya neno la Mungu juu ya miliki zake, ili atakapozileta zisikuchanganye, zisikutoe kwenye njia. Anasema baraka ya Mungu hutajirisha, wala hachanganye huzuni pamoja. Bwana asifiwe. Maana Mungu akikubariki, baraka yake lazima ikutajirishe. Haiwezi ikaja baraka alafu ikakuletea wewe huzuni. Yaani Mungu akupe mtoto alafu huyo mtoto aanze kukufanya wewe uanze kujuta. Kama unaona kuna baraka ilikuja kwako na inakutesa, sio Mungu aliileta. Na ndio maana tuko hapa watumishi wa Mungu ili kukusaidia. Kama kuna mahali ulikosea, unatengeneza ili miliki za Mungu zinapokuja zije miliki za Mungu za baraka halali original, ambazo zitakufanya wewe ufurahie maisha yako katika Kristo. Bwana asifiwe. Yaani usije ukachanganyikiwa na hicho kitu kwamba hivi inakuwaje? Mungu akileta baraka, analeta baraka ambazo haziwezi kufanya ujute. Mungu alipompa utumishi huu, mtumishi wa Mungu akaja hapa. Kwa nini unaona mpaka leo anaendelea? Ni kwa sababu Mungu alianza kumtengeneza, akahakikisha moyo wake chochote atakachokuwa anakileta hakitakuwa sababu ya kumtoa kwenye njia, hakitakuwa sababu ya kumhuzunisha, bali kitakuwa sababu ya kumfanya aendelee mbele, ili hata wale anaowaongoza ambao ndo ninyi mpate kufurahia kile ambacho Mungu amemletea hapa. Wakati ulipowadia akaja Mbagala. Tunajua anasema alifika Kipate, akafikiri kwamba kule labda ni sehemu ambayo